Msikiaji tu. Ya nani?
Tunayo mikakati mingi ambayo tumejiwekea kwa ajili ya kujenga kikosi kuelekea 2027 kwenye AFCON. Kwanza mwakani kwenye CHAN, mnajua CHAN tunacheza mwakani kati ya mwezi wa pili na watatu. Lakini pia kuelekea AFCON. Moja kati ya afua tunazozitumia ni kuimarisha timu yetu ya under 17, under 20 na under 23. Na huko tutaweka utaratibu mzuri tukishirikiana na TFF tuhakikishe tunafanya malezi mazuri ya timu yetu. Lakini bado uzoefu unatuonesha wachezaji ambao wanaunda timu za taifa kwa ajili ya mashindano makubwa kama AFCON, uwezo ukawachukua tu kutoka chini kwenye timu ya vijana, lazima uchanganye na wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali. Kwa pia ni muhimu wachezaji wetu wakawa kwenye ligi mbalimbali zenye changamoto mbalimbali, ndipo tunatengeneza kikosi bora.
Na mikakati labda ya kuchukua wachezaji ambao washachezea timu za nje mataifa tofauti tofauti kuwaleta 2027, mikakati ipo kuchukua labda uraia mmoja, kwa sababu sisi tuko kwenye uraia ambao sio pasi.
Sasa uamuzi wa uraia ni uamuzi wa mchezaji mwenyewe, hatuwezi kumlazimisha. Lakini wale ambao wako tayari tunawapa uraia, na wapo ambao tumewapa uraia wote mnajua na wanacheza. Kwa hiyo na mchezaji mwingine yeyote ambaye yuko tayari kuja kuchezea kwetu tunampa uraia, kwa sababu ni haki yake ya msingi kuomba uraia wa nchi yoyote ambayo inaruhusu, katiba yake inaruhusu, ni haki ya mtu yeyote kwenda kuchezea huko. Lakini sisi tunao mkakati, tunao vijana wetu ambao ni raia wa nchi nyingine, lakini ni watu wenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo tumeshawaambia wale ambao wako tayari kuja kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tunakuja tunafanya utaratibu, kwa sababu mahitaji ya FIFA ni kwamba mchezaji atachezea timu yake ya taifa endapo atakuwa na passport ya nchi hiyo. Na tunao wachezaji wengi kwenye timu ya taifa ambao tumewapa passport ya Tanzania na wanachezea timu ya taifa na ni wachezaji wazuri wote, mmewaona kina Charles M'Mombwa wale. Kina Kwesi Kawawa, si mmeona? Wako wengi, nisiwezi kuwataja, wako zaidi ya 22 ambao wanacheza, wana uraia wa nchi, walikuwa na uraia wa nchi nyingine, wamekubali kuchukua passport ya nchi yetu na kuchezea timu yetu ya taifa, na sisi tumefungua milango na wanapewa nafasi.
Katibu, kanuni za TFF zimetoka na bodi ya ligi. Lakini ambazo ziko wazi sana ni kuhusiana na mambo ya kishirikina ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana kwenye ligi yetu. Pengine kwako kama umeipokea kuongezeka kwa adhabu kwenye kanuni hizo, wewe umepokeaje?
Mimi nimepokea vizuri. Unajua kuna mambo yanakera. Mpira ni sayansi. Sasa katika karne hii na nyakati hizi, ukianza kucheza mpira kwa kutegemea ushirikina unachekesha. Na kusema kweli ni lazima tukubaliane wadau wa soka. Mambo haya yanashusha kweli ubora wetu na sifa yetu kwenye anga la kimataifa. Kwa sababu mpira ni sayansi. Sasa wewe ukitegemea sijui unga kwenye taulo, sijui maji kwenye goli na nini na nini, mambo wapi na wapi? Cheza mpira. Boli litambaye, ingiza mpira kwenye neti. Ndio mpira uko hivyo, hakuna cha mganga, hakuna sijui cha kimekwenda kikarudi. Cheza mpira. Kwa mimi nakubaliana kuongeza adhabu na kuachana na huo upuzi. Mimi naita ni upuzi tu.
Kwa maana ya faini ambayo imeongezeka ni milioni 5. Kabla ya hapo ilikuwa milioni 1. Lakini ikijirudia ni milioni 10. Pengine sasa unafikiri itakuwa ni dawa badala ya kukata pointi tatu kwa timu?
Mimi hata wakisema milioni 100 naona sawa tu, kwa sababu mimi sio mtu ninayeamini mambo ya ushirikina. Ni upuzi tu. Timu zicheze mpira. Na sasa hivi timu zetu zinaleta wachezaji kutoka nje ya nchi. Utamleta mchezaji hapo unamwambia akachanje chala na kushangaa, anakuona wewe vipi? Kwa hiyo mpira wetu umeshaondoka kwenye level hizo za kutundika vitu kwenye magoli. Maana nakumbuka mimi wakati nacheza chandimu kule kwetu Njombe, kijiji cha Ilembula, kuna kidude fulani kinaitwa kipangila ngoda. Yaani kipangua dawa ndio kinawekwa kwenye goli ndio mnacheza. Yaani bila hivyo hamchezi. Sasa mambo ya mpito na wakati. Sasa mpira ni sayansi, narudia, mpira ni sayansi, watu wacheze uwanjani. Kwa hiyo kama kuna watu wanaendekeza vitendo vya namna hiyo vinavyoturudisha nyuma, mimi nasema waadhibiwe tu.
Lakini moja ya kanuni ambazo zimeongezeka ni kwa maana ya waandishi wa habari ambao kila siku wanatamani kupata content kutoka kwenye vilabu ambavyo nao siku hizi vinamiliki channel. Hiyo imepitishwa kwamba kila mwezi angalau mara moja. Kwako umeionaje hiyo?
Ni sawa kwa sababu ndio practice ya kimataifa. Tunaposema mpira ni biashara, moja kati ya biashara ni maudhui ya michezo. Kwa hiyo sasa tulijadiliana mpaka imefika hapo, tulijadiliana, ndio maana kumekuwa na kulegeza kidogo ili angalau mpate pate. Mimi si mnajua mwandishi wa habari mwenzenu. Kwa hiyo ndio maana mnapata pata kidogo, lakini kusema kweli kokote duniani haki za matangazo ya michezo sio soka tu peke yake, zinauzwa. Si ndio hivyo? Zikiuzwa mtu fulani akinunua, basi yeye ndio anakuwa na miliki yake. Lakini basi na sisi kwa sababu tunapenda sekta yetu ya habari na yenyewe ikue, waandishi wetu wa habari nao wapate maudhui, Watanzania nao wapate taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Ndio maana tunafikia hatua ya kuwa tunatoa hizo nafasi kidogo. Mimi natoa wito tu kwa wawekezaji mbalimbali.
Mnaokuja kwenye mpira, tusing'ang'aniane kwenye item moja tu ya ligi kuu au pengine kwenye soka peke yake. Kuna michezo mingi ya kudhamini. Huyu akishika hapo, wewe kashika sehemu nyingine, huyu akishika timu hii, wewe shika timu nyingine, tutakwenda tu.
Kwa kumalizia, kwa mara ya kwanza waandishi wa habari ndio ambao walipeleka maoni hayo kwenye bodi ya ligi, na maoni matatu yamepita ambayo ni ya msingi ambayo nataka kuyazungumzia. Kwa upande wako unaweza kuzungumzaje kama mwandishi wa habari?
Mimi nawapongeza sana waandishi wa habari, na mimi mwenyewe ilikuwa ni kilio changu na niliwahi kusema hapa. Ilikuwa ni kilio changu. Ni bahati mbaya management ya mambo haya inahusisha wadau wengi. Lakini mimi ni mwandishi wa habari mwenzenu, unajua umuhimu wa nyie kupewa nafasi hizi, na hili lililotokea alhamdulillah si mbaya. By the way, nawapongeza EFM, ETV. Naona mmeshaanza kuchapisha na t-shirt kabisa za AFCON. Na mimi mniletee moja. Na nyinyi wengine mjibrand jamani, tuna AFCON. Vyombo vya habari tujibrand kwa AFCON yetu. Hivi haya mambo hayatokei mara mbili. Mjibrand. Ukiandika hapa hii Mohamed Hussein, Mohamed Hussein 15 TV AFCON 2027, safi. Na mwingine hivyo hivyo miradi hayo nani? Sijui Media 7 Media, safi. Kila mmoja tujibrand. Jamani, charity begins at home. Tumepata nafasi ya AFCON 2027, vyombo vyetu vya habari lazima vinufaike pia. Kwanza kwa kujibrand vyenyewe, lakini pili kwa kunufaika na fursa mbalimbali zinazotokana na AFCON. Nimemaliza jamani. Sio?
Asante, asante.
Asanteni sana.
KM Online TV.